Kwenye Dar Boxing Derby we huogopi, raundi ya kwanza kati ya Kassim Hamad dhidi ya Gabriel Morris, na Gabriel Morris ni huyu ambaye ana bukta yake ya blue, na kwa upande wa Kassim Hamad yeye ni huyu ambaye ana bukta nyeupe, au unaweza ukawatofautisha pia kwa gloves zao, mmoja amemechisha gloves za blue na bukta ya blue, yani ni blue blue.
Round ya kwanza, pambano la round 8.
Yes, na hii ni matchup nyingine ya Southpaw dhidi ya Orthodox. Gabriel Morris mwenye bukta ya blue ni Orthodox dhidi ya Kassim Hamad ambaye ni Southpaw.
Haya, tuone. Na ukiangalia kwenye takwimu pale ni kama Kassim Hamad inambeba zaidi.
Yes, ni bondia ambaye ana fights nyingi sana na kadi Gabriel Morris Gabby ni bondia ambaye hana fights nyingi, ana fights takriban 5 kwenye career yake, lakini ni moja kati ya mabondia wazuri sana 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 sana. Naamini pia hii ni platform nyingine ambayo anakwenda kuonyesha hiki ambacho yuko nacho.
Haya, anajaribu kufanya kile ambacho kinaonekana kwa kutumia jab na kutoka nje kwa upande wa Gabriel Morris ambaye pengine anamuheshimu zaidi Kassim Hamad ambaye tumekueleza kwamba yeye ni mkongwe zaidi, huyo mwenye bukta nyeupe. Angalia jab yake, lakini vile vile yeye ana mikono mirefu, moja kati ya kitu ambacho nacho pia ni faida Zugo kwa bondia.
Yeah, siku zote mtu ambaye mrefu anakuwa na advantage kubwa sana. Kama ukiangalia ile fight ya Lennox Lewis na Mike Tyson, yeah, umeona.
Yeah, zidi ya Mike Tyson, yeah.
Lakini hao madogo wote wawili ni wazuri sana, umeona. Zote damu changa hizo na wote wazuri sana yani, umeona. Kwa hiyo ni fight ambazo zitabiriki. Na kama umeiona pesa yake imeanza hali ya juu, sio kama yeah.
Na ukiangalia Hamad ni kama yeye ndo anajaribu kuingia mguu, anataka kuiba mguu wa Gabriel, lakini bado inakuwa ni ngumu zaidi kwa sababu ameweka pia mbali, na kwa kimo chake inaweza ikampa mtihani.
Amekaa mbali, yes, kaikwa mbali. Kaikwa mbali, so inakuwa ngumu sana, yani inakuwa hanufaiki moja kwa moja na yeye kuweka mguu wake nje ya mguu wa mbele wa Gabriel Morris. Na moja kati ya mambo ambayo Gabby anapaswa kufanya ni kuendelea kutunza umbali, ni kumlazimisha Kassim Hamad awe anakaa kwenye range ya mbali na pindi yes, nice one too.
Oh, straight ambayo imeenda, lakini ni footwork yake imemuokoa, lakini kwenye kona ni sehemu mojawapo ambayo ni mbaya zaidi.
Yeah.
Yeah.
Ame pivot vizuri, ametoka vizuri sana kutoka kwenye kona kwa ajili ya kujiweka sawa sawa na kuanza upya.
Yes.
Kutoka kwenye kona nikawa unaanza upya kujipanga.
Yaani mabondia ukiangalia maana mfanya warm up ya kutosha kabla hajaja ulingoni. Maana wamekuja na moto wote wawili.
Yes, mimi
Kwenye raundi ya kwanza tu kuna vitu tunaviona.
Yeah.
ila kama saa 12 hivi na dakika 20 na robo iliwakuta wana warm up kule.
Yeah.
So wame warm up so chini ya saa 1.
Nadhani kwamba inaonekana na warm up ya kutosha sababu ameanza na moto straight.
Yeah.
Ina faida gani hiyo Zugo?
Au unapofanya warm up na kwa mwili umekaa standby, uko tayari, yani ki professional. Sio kwenye boxing, karibuni kwenye michezo yote.
Yes.
Lazima kwanza mwili ushtue afu ndio ufanye kitu kinachostahili. Yeah.
Mwili unakuwa sawa sawa,
Mwisho round ya
Yeah.
hauendi kuwa mpya sana kwa mwanzo mwanzo, unakuwa mwili uko tayari.
kwanza, pambano la round
Yeah.
Kwa hiyo ukiingia unaanzia gia kubwa.
Ndio maana ukiangalia kwa wenzetu Ulaya unakuta watu kama kina Tyson wakina Floyd wanakuja kwenye ringi wameloa tayari.
Dar Boxing Derby, taji la Mama Samia kutoka hapa viwanja vya Posta Kijitonyama, Dar es Salaam.
Yeah.
Yeah.
Asante za nguvu sana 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 kwa udhamini wetu Tosh
Tazama mambo yalivyokuwa kwa kiwango kikubwa.
Nice.
Tango, Big Time Media, Bongo Boxing Safari, Azam TV, Kiwelo
Ilikuwa moja kati ya kitu ambacho Gabriel amekifanya, anaweza kusema pale unamsifia zaidi, ona kweli kweli.
Yes, na macho ili yaani kuona kwa macho kufanikiwe ni kitu kingine ambacho kita support huo uwezo wako wa macho kuona.
Second tutoke pambano la round 8.
Sasa kama unaona ngumi, lakini kama sio mwepesi juu ni ngumu kuweza kuikataa hiyo ngumi. Either kudodge au kuslip au kurudi nyuma kama ambavyo tumeona pale Gabriel Morris alifanya.
Haya, tuone kile ambacho kinatokea. Amecounter vizuri sana jab, na angalia kitu ambacho anakifanya Hamad ni kuicounter jab kwenye eneo lile lile ambalo anakuja kama pressure fighter.
Yes. Na nafikiri amebadilika.
Anakuja tu.
Round ya kwanza hakutupa hiki ambacho ametupa sasa hivi. Lakini hii round naona ameamua ku close your distance na kuanza kumpelekea pressure Gabriel Morris. Na moja kati ya mambo ambayo nimegundua kwa hii round ya kwanza na hii ya pili kidogo ni kama Kassim anaonekana kuwa na power ukifananisha na Gabriel Morris.
Yeah.
Mbona baadhi ya punch ambazo amekuwa akipiga unaifeel kabisa. Yes, left, right, left, yes.
Wote ukiangalia power wanazo wote wawili, ni timing tu amekosa.
Yeah. Okay.
Yaani bado haijatokea. Kama unaona kuna landing, umeona wote wale wameland ngumi nzuri sana hapo.
Oh.
Na kitu ambacho kila mmoja anajaribu kukifanya nafikiri ni kujaribu kucounter pengine punch ya mwenzie ambaye anajua kabisa kwamba hii ni hatari, hasa hasa kwenye jab.
Yeah.
Ukiangalia kwa mara kadhaa Hamad anapiga kama overhand kwa ajili ya kuangalia kuicounter jab ya Gabriel, lakini sasa nafikiri pia bado tutabakia pale pale, kimo chake kinaendelea kama kumsaliti hivi kwa namna hasa ya kufikisha kwenye maeneo sahihi.
Yeah. Yeah.
punch yake ili iweze kumfikia Gabriel. Lakini yote ya yote ni moja kati ya pambano zuri mpaka hivi sasa. Ni raundi ya pili. Tazama wote wakiwekana au wakiwa katika umbali kidogo, kila mmoja atake kumkaribia mwenzie, na hii inaweza ikawa na faida zaidi kwa upande wa Gabriel Morris ambaye
Yes, na itakuwa na faida zaidi endapo kama atakuwa ana connect punches zake. Yani kufanikiwa kutunza umbali na kumweka opponent kwenye umbali, kwenye distance ya mbali pasina wewe ku connect punches zako sawa sawa, inakuwa haina maana yoyote. So kama akifanikiwa kutunza umbali kama hivi na akawa ana connect punches zake vyema, basi itakuwa ni moja kati ya mambo ambayo yatamfanya aweze kufanikiwa kwenye hii fight.
Yeah.
Haya, jamani, hapa hamjaja kushikana shikana, mikono itoke. Haya, angalia, hii ni pupa au ni kitu gani sasa? Maana naona kama
Ni mistake nahisi kama vile kajikwaa mguu we. Yeah.
Oh.
Ah. Ai.
Haya, ni kama tayari Gabriel Morris ni kama alikuwa anataka kumaliza na Hamad akasema hapana,
Yeah.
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 kukumbatia kumo.
Ni moja ya tekniki ya mchezo pia, ruksa kukumbatia.
Napenda spidi ya Gabriel, ni kama ana react haraka sana, ana spidi kwenye mikono yake.
Yeah.
Ukiangalia kile kitu ambacho anakifanya pale ambapo anaona pengine Hamadi anafanya mistake, unaona combination, ingawa inaweza ikawa zimpati moja kwa moja, lakini kama ulivyosema Aidan, umehisi kwamba wote
Yeah.
Mwisho wa round ya pili, pambano la round 8.
hao wana power, lakini kama kwa upande wa Gabriel Morris ni kama ana power zaidi au kitu gani ambacho unakiona?
Yeah.
Tazama kitu ambacho kilitokea hapo. Alijaribu kupeleka punch, lakini kama nilivyosema kile kimo na urefu pengine wa punch yake ilikuwa
Yeah.
Pambano la round 8 kutoka red corner ni Kasimu Hamadi
haufiki kwa uzuri. Na tazama hapo, oh, ile alimsukuma ile,
Ateleza.
Yeah, teleza, yes.
na blue corner ni Gabriel
lakini vile vile ni kama
Nice. Hii ni moja
Morris.
Yeah.
kati ya ngumi nzuri ambayo Gabriel Morris
Mburahati Finest Dar
lakini naona kama
aliweza kuconnect.
Boxing Derby.
alikandamizwa hivi, kama angegusa canvas ange mpaka sasa.
Wote wa moto.
Round ya tatu, pambano la round 8.
Haya, inaonyesha wote wana energy ya kutosha au nguvu za kutosha. Jab jab, kila mmoja akijaribu kutumia jab kumuinda mwenzie, na mkono ukiwa juu kwa upande wa Kassim Hamad huyu ambaye ana bukta nyeupe, lakini Gabriel Morris Gervas huyu ambaye ana bukta ya blue na ni mzuri sana kwenye kuunganisha punch. Jaribu kupeleka jab, baada ya hapo atasindikiza na right kama akipata nafasi hiyo. Angalia footwork nzuri, manjonjo. Manjonjo kidogo yanatakiwa kwa Ben Whittaker.
Madogo wote wana akili na wote wana tahadhari.
Haya, raundi ya tatu kati ya zile nane. Haya, bado ni kama wanatafutana, wanauindana. Unaweza ukahisi labda ni raundi ya kwanza kila mmoja anamtafuta mwenzie, lakini hii ni raundi ya tatu.
Ya tatu naona kidogo wanajaribu ile pesi inapungua kidogo. Ya, lakini bila kusahau kuna dabi kibao zinakuja huko mbeleni.
Pamoto hapa leo ndo kwanza tunaanza.
Pamoto kweli kweli. Tusahau leo kutakuwa kati ya Juma Choki na Nassib Ramadhani. Alikadhalika Ton Rashidi na Oscar Richard kutoka Naccoz. Ya.
Kitaja hivyo lazima uambiwe ile we huogopi.
Pia kuna dabi ya Masaidi. Saidi Bwanga versus Saidi Mkola. Na kuna bondia anaitwa Saidi Chino ametangaza kwamba katika dabi ya Masaidi ile, yani atakayeshinda naye anamtaka.
Yeah.
Haya, na saizi namuona Saidi Chino ambaye yupo saizi anajinoa chini ya Mafia
Bila shaka mapromota wamesikia.
Yeah.
Boxing, na ndio umeona hey, wanajinoa kweli kweli, wanajiandaa bila shaka anamhitaji kuelewa kina Saidi. Aje tusubiri na kuona.
Yeah.
Nimeona mara kadhaa Kassim Hamad amejaribu kuwa anaye counter hiyo jab ya Gabriel Morris kwa right hook. Kwa right hook. Na amefanya hivyo zaidi mara tatu, lakini zote amekuwa akimiss.
Yeah.
Amekuwa akimiss, lakini naona ni ngumi nzuri sana kama atafanikiwa kuweza kupigia kwenye distance sahihi, sababu kila ngumi ina distance yake. So nilichokiona kwa Kassim Hamad ni kwamba hiyo counter right hook yake amekuwa haipigi kwenye range sahihi. Kama akiipatia range yake sahihi, itakuwa ni ngumi nzuri kuweza kucounter jab ya Gabriel Morris.
Naam.
Haya, tuone kile ambacho kinafanyika kwa wakati huu kutoka viwanja vya Kijitonyama hapa Posta. Ni kama kuna hali fulani kama ya upepo au upepo bado upo, kama ile nguvu, kama walitumia nguvu sana kwenye raundi hizi zilizopita. Kwa hiyo ni kama pia raundi ya tatu haijawa na tuseme ubunifu sana.
Kuanzia raundi ya tano akaanza kubadilika na kuichukua fight na kwenda kushinda. Ya namna utakavyo manage fight yako, unaigawa ile fight.
Namna ambavyo unaweza ukamudu kwenye raundi hii, natakiwa nifanye kitu gani hapa sasa, natakiwa nipumzike hapa, nimescore, natakiwa nikirudi nifanye kitu gani?
Yes. Yes. Yeah. Ring generalship. Ring generalship wanaita. Yani ni
Yaani sawa sawa unakuwa umedevelop labda umeongoza raundi zote, alafu bado unataka kukurupuka raundi za mwisho mwisho, wakati inabidi uwe defensive, yani ulinde kile ulichokiongoza.
yeah.
Na nafikiri hii kona waga inatumika sana, na kuna wakati kona inatumika kwamba kumwambia kabisa bondia wako kwamba bwana, mpaka sasa pengine hatujafanya vizuri, inabidi tufanye kitu kingine cha ziada.
Yes, na kama una makocha wazuri au seconds wazuri watakuwa wanakuambia ukweli kila wakati.
Yeah.
Ziko baadhi ya nyakati seconds wanakudanganya.
Ni kweli.
Ukahisi kweli niko mbele, kumbe uko nyuma kwenye points.
Nice right ambayo ameipiga.
Wamepishana ngumi kali sana watoto.
Nice, right moja ambayo ilikuwa ya maana sana, ambayo alikuwa ameiona moja kwa moja Gabriel Morris, lakini haikuenda vizuri vile ambavyo inahitajika mbele ya Kassim Hamad. Na nimesema huyu ni mzuri sana kwenye tuseme kufanya follow up ya ngumi moja ambayo akirusha au punch moja ambayo akirusha, unaona lazima ifuate right na inakuwa ina power kweli kweli.
Yeah. Yeah.
Kwa kitu ambacho Kassim Hamad anatakiwa akitazame kwa namna tofauti, na hasa anahangaika sana kuicounter jab ile, kama hivyo anajaribu kumpa pressure ili asiwe huru.
Yeah. Na unapotia pressure zaidi unakuwa unamtisha mpinzani.
Inasaidia
Umeona pia unamuondoa katika ule mchezo, kama alikuwa anafanya hivyo itabidi awe ajilinde zaidi. Yeah.
Yaani unamtoa kwenye mazingira ambayo yes, alikuwa comfortable, unamfanya awe busy na fight, asitulize, asitumie akili yake sana kwenye kupangilia.
Yeye alikuwa anajipanga. Yeah. Yeah.
Asiwe huru.
Yeah, asiwe huru.
Angalia hiyo jab ambayo ilikuwa imeenda moja kwa moja. Moja kati ya kazi muhimu sana ya jab ni jaribu kutengeneza score na kujaribu kumshtua ili kama akiendelea kufanya kuweka concentration na jab, na baada ya hapo unaweza ukaitumia right yako vizuri kwa wakati huo.
Yeah. Yeah.
Angalia.
Nimezungumza mara kadhaa hiyo counter right hook ambayo Kassim Hamad amekuwa akitumia ku counter jab.
Yeah.
Ni bahati mbaya sana bado ameikosea ile range sahihi ya kuipigia, yani ile umbali sahihi amekuwa akifeli kwenye kutengeneza na kupiga hiyo counter right hook yake. Ila ni ngome ambayo nimeona ni nzuri sana kama
Na mimi kuna kitu kidogo kinanitatiza hapa. Kile kinachonitatiza mpaka sasa ni uwezo wa ulengaji, yaani kujua sehemu gani sahihi ya kupiga. Mpaka sasa kwa mabondia wote hauoni kama wanatengeneza hicho kitu kwamba saizi natakiwa nipige eneo gani, ile target kwa kiwango kikubwa.
Yeah.
yes, na ni kwa sababu pia kwa kiasi fulani wote wamekosa timing nzuri.
Aidan.
Yaani unapokuwa na timing nzuri, maana yake ni kwamba utakuwa sahihi kwenye kile ambacho unafanya. Ila kama hauna timing nzuri inakuwa ngumu kuweza kufikisha ngome kwenye maeneo ambayo umeyalenga, umeyatarajia.
Yeah.
Tunamisi mwili hausimami, una
Tazama kile ambacho tulikuwa tunakieleza kwa hapo mambo jinsi yalivyokuwa. Angalia hiyo kama ni overhand ambayo alikuwa anataka kuipeleka, lakini amekuwa mzuri sana pia kwa upande wa Gabriel.
Nice overright, yeah.
Haya, tukaangalie kwenye raundi ambayo pengine labda itatupa kitu cha tofauti kwenye raundi zile kutokana na raundi zilizopita pia. Angalia hapo Kassim Hamad mwenye bukta yake nyeupe pambana,
Dhidi ya Gabriel Morris mwenye bokta ya blue.
Yes, counter right ukapiga nzuri Kassim.
jaribu kufanya follow up kwa nguvu sana Kassim Hamad.
Na wanapishana ngumi kali sana vijana kwamba kama nilivyokuambia kwamba ni fight moja vigumu sana kuitabiri.
Kassim Hamad ni kama ni kujaribu kutengeneza tu pressure ya kutosha na kumnyima uhuru Gabriel, lakini bado nitaendelea kusema wanasema kwamba wakati mwingi sana pia unapokuwa ulingoni ni hesabu.
Yeah.
Ukikosa hesabu nzuri basi ujue unaweza ukajikuta kwamba unakuwa kwenye hauna kitu ambacho unafanya.
Yeah.
Left hook nzuri sana, lakini vile vile Kassim Hamad anaendelea kumpa pressure na akiwa kwenye kona, na hapo unaweza
Ah.
Kascore vizuri sana nani Kassim Hamad.
Nimependa reaction yake.
Yeah.
Reaction ya Kassim Hamad imekuwa ni sahihi sana. Nilihisi labda Gabriel alichokifanya, labda ile punch ilikuwa imenasa, lakini ilikuwa bado haijawa utamu kolea.
Ukiangalia Gabby ni kama tayari ameweza kushikwa na uchovu kiasi fulani.
Mikono haitoki au kitu gani ambacho umekiona?
Yeah.
Amekuwa akiclinch mara nyingi sana, amekuwa hataki bugza bugza, baki shida shida.
Na ukimwangalia Kassim Hamad yeye ni kama ndio kwanza anaanza au bado ana energy. Maana bado utaishuhudia zile overhand zake utaziona, ile pressure pia utaendelea kuiona kwa kiwango kikubwa, na mpaka sasa ukiangalia kwenye sekunde kadhaa hizi haumuoni Gabriel akitumia jab yake kwa kiwango kikubwa, ni kama pia ameingia uoga wa kujilinda zaidi.
Amekuwa akijaribu kutengeneza umbali, lakini amekuwa akishindwa kutawala ule umbali wake kwa kutumia mikono yake. Sasa jab imekuwa haitoki tena kama watu tunaona mara ya kwanza, na anapopiga amekuwa inaishia hewani muda mwingi jab ya Gabriel Morris.
Nice job kutoka kwa Kassim Hamad pale.
Kassim Hamad ni kama anajaribu kumkatia ulingo na kuja ndani zaidi, na yeye ni moja kati ya wale mabondia ambao pengine wana kimo kama chake, ni lazima afanye hivyo, maanake akimweka mbali zaidi hawezi kufanikisha hadhma yake. Kwa kama hapo nice jab ambayo ameanza nayo hapo Gabriel. Kassim Hamad pia akimtazama akimwangalia bado rudi akienda kwenye kona, je, atafanya kitu gani hasa? Mbona kama kuna miguu ambayo imetumika. Yule ni mtama au ni nini?
Futa mikono.
Mwisho wa round ya sita, pambano la round 8 kati ya Kassim Hamad dhidi ya Gabriel Morris.
Futa mikono.
Wewe hauogopi Vitasa Fight Night kutoka hapa viwanja vya Posta Kijitonyama, Dar es Salaam.
Au kucheza pengine na eneo la tumbo lina faida gani hasa, au lina uchungu kiasi gani?
Tutoke nje ya ulingo.
Basi baadaye pia kwenye hili pambano utaenda kuona.
Round ya sita, pambano la round 8.
Nassib Ramadhan anasema kwamba anapenda sana mimi kucheza na tumbo la mtu. Sasa je, ataweza mbele ya Juma Choki? Kazi ipo hapo baadaye, wewe hauogopi.
Kazi ipo kweli ya.
Lakini tuende kwenye round hii hapa ya sita, mabondia hao wawili wakiendelea. Reaction ambao anaifanya kiukweli Kassim Hamad ni nzuri sana na kuonesha kwamba yeye ni mzoefu zaidi dhidi ya Gabriel Morris, ambaye Aidan anasema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo wameviona ni kwamba inaashiria kwamba ni kama pumzi inaanza kukata au ile uwezo wake wa mwanzoni kama unaanza kupotea kwenye raundi zilizopita, lakini ndio kwanza haya
Safi. Yaani kama ukimwangalia yule Kassim Hamad anaitumia sana ile right yake.
Left yake.
Ni right kwa orthodox, kwa southpaw.
Left, left, left.
Yeah.
Ni left hand yake, mkono wake wa nyuma.
Yeah. Yeah.
nataka kujaribu kuicounter pia jab, lakini kama unaona kuna wakati mgumu kidogo, sababu bado hajamuweka karibu, kwa anajua kabisa kama hapa mimi Kassim Hamad nikijaribu kuicounter ile jab haitafika, nitapoteza nguvu yangu. Kwa hiyo anajaribu kama kumvuta na kumtamanisha kama hivyo. Umeona kitu ambacho kinatokea na anajaribu ku follow up, lakini pia Gabriel Morris anasema hapana, wewe na uzoefu wako, lakini si leo.
Yeah. Yeah. Hey.
Hiyo hapo jaribu pia ukisikia timing pia inatumika kwa kiwango kikubwa sana, kila mmoja anakuwa kama anamvizia mwenzie afanye kitu gani.
Yeah.
Bondia wote hawa wawili mpaka sasa waendelea kuonesha uzuri na ukubwa wa Dar Boxing Derby kutoka kwa Meja Semunyu, Selemani Semunyu ambaye ni mwandaaji.
Boxing derby.
Nice right ambayo ameipeleka, lakini vile vile nice 1-2 ambayo pia Kassim Hamad amejaribu kurejesha.
Yeah.
Jab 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 tena Gabriel Morris, angalia akijaribu kuingia pia na mguu wake kwa ndani,
Safi. Yeah.
lakini anapoingia pia akumbuke kwamba anaendelea kujisogeza karibu zaidi au anajiweka karibu zaidi kwenye mtego ambao Kassim Hamad ndio anautaka.
Kwenye mtego. Yeah.
Kwa sababu muda mwingi amekuwa yeye akiutumia kuutafuta. Kwa kama unasogea ni kama unamrahisishia kazi.
Yeah. Kassim Hamad dhidi ya Gabriel Morris.
Ya saba, pambano la
Kalesa Shield.
Na
Kalesa ukiangalia historia yake
round 8.
hata sparring pia anafanya na.
amekuwa akifanya sparring na wanaume. Yaani hii sparring hapana na wanaume. Sasa kwenye mechi ni hairuhusiwi.
Hairuhusi. Anaona anataka exhibition moja na mwanaume, na hisi yule jamaa kutoka wazo wa exhibition wale.
Haya, sawa, tuangalie kitu gani ambacho kinafanyika kwenye raundi ya 7 kati ya 8 baina ya mabondia hao wawili. Kwenye raundi iliyopita tumeshuhudia hapa kila mmoja kama akijaribu kumvizia mwenzie, lakini je, Kassim Hamad huyo mwenye bukta nyeupe dhidi ya Gabriel Morris Gervas, nini ambacho
Nikiambia break mwe mnaachana.
watakifanya? Achaneni nyinyi. Jab inaenda kijaribu kuisindikiza lakini ikakataa. Na kama ulivyosema Aiden, kama energy imeanza kukosekana kwa Gabriel Morris, kwa uoni ile nguvu aliyokuwa nayo mwanzoni, kwa anaweza kawa anatimiza mambo muhimu, lakini huioni tena nguvu yake ya kutoka kwenye mkono.
Yeah.
Kitu ambacho inaweza ikawa ni rahisi pia kwa upande wa Kassim Hamad kuweza kuabsorb ile punch, neno lako, lugha yako ya Kimombo, kuweza kufyonza au kunyonya au kuichukua.
Yeah. Kuichukua. Raundi 7 ya pambano kati ya Kassim Hamad dhidi ya Gabriel Morris.
Yeah.
Zugo, endapo kama ungekuwa ni wewe sasa Orthodox kwenye upande wa Kassim, amini wa Gabriel Morris, kipi hasa ambacho ungefanya kwenye hii fight kwa kutazama hiki ambacho Kassim Hamad amekuwa akifanya mpaka sasa hivi?
Yeah. Yeah. Ningekuwa mimi ningembana Kassim Hamad upande wake wa kushoto na ningejaribu kuwa makini sana ile left hand yake, maanake anapopiga ile left hand anatumia power sana. Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye yani anatumia sana power kwenye mkono wake wa kushoto, na kumbuka ndo mkono wake wenye nguvu, umeona. Kwa hiyo unapoingia wewe ndani, ina maana unamrahisishia yeye kufanya mashambulizi. Lakini kama Gabriel Morris akiutumia urefu wake vizuri na akampa distance kama nilivyosema between ya Lewis na Tyson, umeona, ndio maana aliweza kumpiga Tyson kirahisi kwa sababu ya ile control ile reach.
Na Mike Tyson. Yeah.
Kwa wenzetu hiyo urefu bondia unapokuwa mrefu unakuwa unaogopeka zaidi.
Yeah, uko sahihi.
Lakini hicho kitu sikioni sana tena kwa upande wa Gabriel Morris. Ni kama yeye ndo amekubali sasa kuwa ni kama kuna kitu anataka kukifanya mbele ya Kassim Hamad, lakini anasahau kwamba pia huyu ni pengine ndiye ambaye tayari amekutana vigingi.
Yeah.
Nafikiri ameshindwa kustick na plan yake. Yaani plan ilikuwa ni kumpigia Kassim Hamad kwenye distance, kumlazimisha akae kwenye range ambayo mimi nitakuwa nampata kirahisi, mimi ni mrefu.
Yeah. Yeah.
Amefanya hivyo kwa raundi takriban 2 au 3.
Mwisho round ya saba, pambano la round 8 kati ya Kassim Hamad kutoka red corner dhidi ya Gabriel.
Baada ya hapo ametupa plan yake, game plan yake, amechukua na fight kwa anaenda hivyo. So ameshindwa kustick.
Nikasema
Hapo yani ni kama Mike Jackson.
Second
Wako Jackson.
pambano la round 8 na ni round ya 8 siku wa leo.
Kassim Hamad dhidi ya Gabriel Morris Gervas, na hii ni raundi ya mwisho. Je, kitu gani ambacho kitatokea? Kuna mabadiliko ambayo tutayaona ama itasalia kuwa vile vile? Angalia wakiwa kwenye ukaribu zaidi, kila mmoja ataki kumweka mbali mwenzie, na hapo combinations zinaenda, lakini
Yeah, kila mmoja lazima achangamke round ya mwisho hii.
imekuwa ya tofauti. Kassim Hamad anamwambia mimi nakukumbatia bwana, huku Gabriel Morris anamwambia bwana wewe niache, akisaidiwa na referee.
Hii pesi kama pesi ya round ya kwanza kama unaikumbuka. Kama kwa pesi ya juu mno. Yeah.
Kutana na right, lakini vile vile akutana kwanza na left nyingine ambayo kwa upande wa Gabriel Morris ni kama alienda, unaweza kutumia lugha ya kwamba kama alienda kichwa kichwa kidogo, akakutana na counter moja ambazo hazikuwa na nguvu wala na madhara yoyote.
Yeah.
Ndio maana unaona kwamba bado anaendelea kumalizia pengine kwenye raundi hii hapa ya 8.
Yeah.
Tuone ni Kassim Hamad au Gabriel Morris kwenye pambano hili la featherweight.
Kuna makosa ambayo anayafanya kwa kiwango kikubwa sana. Kama ni bondia ambaye pengine ana IQ kubwa, pengine saizi angekuwa anajuta zaidi Gabriel Morris. Kuna vitu ambavyo unavifanya unaona kabisa kwamba no, haipasi kuwa hivi. Kwa mfano, oh!
Aish! Nilikwambia mimi ile left yake ina nguvu sana na anaitumia sana unapoingia kwenye target yake ya Gabriel Morris.
Sana left kali sana amekutana nayo Gabriel Morris.
Na ni mvumilivu sana.
Ya, anachukua punch
Ingekuwa mtu mwingine hiyo punch hiyo angeenda chini.
kwa sababu ilikuwa ni punch ambayo amekutana nayo njiani, anaingia left inatoka, lakini ameichukua vyema na ameendelea kuwa
Uje yeah. Na amekutana nayo. Na sifa moja ya bondia pia ni uvumilivu.
yeah.
Yeah, ili uwe bondia lazima mvumilivu. Gabriel Morris ameonyesha mvumilivu wa hali ya juu sana.
Haya, tuone kile ambacho anakifanya. Angalia, anataka kutengeneza kama overhand, lakini akijaribu pia kupiga kama combination kama hapo, lakini bado Kassim Hamad amekuwa mjanja kwa sababu anajua kwamba kwenye ukaribu huu inaweza ikawa kuna nikapata matatizo.
Yeah. Yeah.
Haya, tuone je, kwenye sekunde hizi ambazo zimesalia kuna kitu chochote ambacho kitabadilika.
Safi.
Kwenye zile blind side unaona kabisa hamna mtu yote ambaye anaweza kuzitumia, hasa hasa pale ambapo anakuwa pengine anakosa balance bondia, hauoni kama kuna follow up. Anaikoki, anaichochea. Bwana Gabriel Morris unataka kufanya kitu gani hasa hapo? Labda itakuwa na manufaa, acha tuone, na sisi tunatamani hasa kushuhudia kile ambacho unakiandaa hasa hasa kwenye punch yako au mkono wako wa kulia huo.
Yeah. Yeah.
Watu mashabiki hapa kutoka kwenye viwanja vya Posta Kijitonyama waishaanza kuliamsha.
Sawa.
Na hapa bado ndo kwanza.
Mwisho wa round ya 8.
Ndo kwanza buti ya pili.
Raundi 8 zimekamilika kati ya Kassim Hamad dhidi ya Gabriel Morris.
Pambano la round 8 super featherweight.
Mambo yalikuwa ni ya kama 50-50 hivi au 50 kwa 50 kwa mabondia wote wawili. Angalia hiyo, na ilimkuta eneo baya, eneo la shingo
Yeah.
Yes, kuna left hand mbaya sana kutana nayo.
ambao kuna
Judge namba 1 Pembe Ndava ametoa point 78 kwa 74. Judge namba 2 Abdallah Neneko ametoa point 77 kwa 75. Judge namba 3 Don Bosco Luhavi ametoa point 75 kwa 77. Hivyo basi, kutokana na uamuzi wa majaji, mshindi kwa split decision, ladies and gentlemen, kutoka red corner ni Kassim